Mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremia. Lengo langu ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Moja kati ya studio ambayo imeonekana kuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Senegal, timu ya taifa ya Senegal kunyakuliwa ubingwa wa AFCON na kuweza kuipa timu ya taifa ya Morocco. Ni timu ambayo ni story ambayo imeonekana kuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kwamba bodi ya rufaa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia kifungu cha 84 cha sheria za mashindano ya AFCON kimeivua timu ya taifa ya Senegal ubingwa wa AFCON 2025 na kuipa ubingwa huo timu ya taifa ya Morocco ambao ni waandaaji wa michuano ya AFCON 2025. Ikumbukwe maamuzi hayo yanaelezwa kuwa ni kutokana na Senegal kugomea mchezo wa dakika kadhaa kutokana na Morocco kupewa penalty iliyopingwa na iliyopigwa na Ibrahim Diaz. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni siri ambayo imeonekana kuzungumzwa na wachambuzi mbalimbali wa kimichezo, lakini pia wadau mbalimbali wa soka, mashabiki pia wa soka, namna ambavyo wameonekana kureact kutokana na kile kitu ambacho kimetokea. Lakini kwenye comment za wadau mbalimbali wapo wadau ambao wanasema kwamba inawezekana ya kuwa maamuzi sahihi kwa kiasi hicho, kwa sababu Senegal tayari washachukua ule ubingwa wa AFCON, lakini kitu ambacho kinazungumzwa sana sana sana. Lakini pia kwenye comment mbalimbali za wadau yupo ambaye amesema kwamba Senegal hiyo siku tutafurahi sana, hizi taarifa za kupeana mezani hatuzitambui. Yote haya kisa juzi Senegal kachukua ubingwa, sie tunajua bingwa ni Senegal au wengine wapokeaji marejesho ya upatu. Mwingine ameweza kuandika kwamba Morocco ndo bingwa wa kwanza kuchukua ubingwa bila kunyanyua kikombe somewhere in Africa, na Morocco apokonywa tupewe Taifa Stars, tulizulumiwa penalty. Lakini mwingine ameweza kuandika kwamba dunia nzima inajua bingwa ni Senegal, timu ya kwanza kushinda kombe kupitia email wanangu. Mwingine ameweza kuandika ujumbe akasema kwamba bingwa ni Senegal, hata fanyeje watazamaji tuna maamuzi yetu pia, watuoneshe highlight ambayo Morocco alishinda tatu. CAF nao kupitia kifungu cha 102 wenyewe chukua uamuzi muda wa masaa 72 na sio miezi 6. Afrika siami kesi ina FIFA tunaanza upya. Kwa hiyo na sisi tulie bet Morocco ashinde watupe pia. Yes, ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Of course naamini kwamba ni inawezekana ni maamuzi sahihi ambayo yamefanyika kwa CAF pia, kwa sababu ndo wanaosimamia mpira barani Afrika, shirikisho la mpira barani Afrika ni CAF. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo yametolewa, kwa kweli siwezi kusema naweza nikawa na doubt yote. Lazima tupongeze hata maamuzi ambayo yamefanyika. Rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Patrice Motsepe pia anajua nini ambacho kimeweza kufanyika. Lakini kwa Senegal nafikiri ni kama pigo kubwa hivi, kwa sababu ukijaribu kuangalia AFCON 2021 walichukua finali wakicheza na Egypt au timu ya taifa ya Misri, wakachukua kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. 2025 pia wakacheza na Morocco wakachukua, lakini maamuzi ambayo yamekuja kutokea nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa zaidi. Kwa hiyo kwa Morocco nafikiri ni kama celebrate kwao, ni kama sherehe hivi namna ambavyo wameweza kuchukua ubingwa, lakini kwa Senegal ni kama kitu ambacho bado kinaendelea kuzungumza zaidi. Hii hapa ni Uhondo TV, dondosha maoni yako kulingana na kile kitu ambacho kimefanyika, maamuzi ambayo yamefanyika. Ipi timu ambayo unaona kwamba ilikuwa inafaa zaidi kuweza kuchukua ubingwa wa AFCON 2025 kati ya timu ya taifa ya Morocco au Senegal? Mimi naitwa Aidan Jeremiah.